Usalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza na kufuatilia. Leo tuna topic inasema utajiri na baraka zipo karibu yako. Ukianza kuota ndoto hizi saba, kumbuka kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 10 na ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini tukisoma Habakuk sura ya 2 mstari wa 2 na 3, maandiko anasema Bwana akamjibu akasema, iandike njozi uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, itafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo hiyo ndoto, ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Lakini pia tukisoma hichi kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, maandiko yameweka wazi kabisa. Maandiko yanajaribu kutueleza jinsi Mungu anavyozungumza na mwanadamu. Maandiko yanasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa? Lakini ukisoma kitabu hiki cha Amosi sura ile ya 3 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha Mungu atakujulisha, atakufahamisha na ataongea na wewe. Na Mungu 99% ya wanadamu wote, wawe wanaoamini na wasioamini, Mungu anaweza kuzungumza nao kwenye ndoto, wawe wenye dhambi wasio wenye dhambi. Mungu anazungumza nao kwenye ndoto ili wengine awaonye, ili wengine awape maelekezo, ili wengine awakomboe, ili wengine awaepushe na mabaya. Sasa twende moja kwa moja tuangalie kama ukiota ndoto hizi, jua baraka zako ziko karibu. Ndoto ya kwanza, unaona matunda, mazao au shamba limestawi au matunda yamestawi na yameiva. Hiyo inaonyesha ni majira yako. Lakini cha pili, unatembea kwenye mvua, basi jua Mungu anakuonesha atashusha mvua ya baraka na baraka zipo kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni majira yako. Tatu, ni watu wanakushangilia, ina maana Mungu atakutukuza kati ya mataifa. Maandiko yanasema ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambia atakuweka juu hatakuweka chini, atakufanya kichwa na si mkia. Lakini soma Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, anakuambia atalikuza jina lako na kukufanya nyota milele. Lakini nne, unaonana na Bwana au malaika au watumishi wakubwa wa Mungu. Kila wakati unaweza kuonana na Yesu kwenye ulimwengu wa roho, au malaika wanakusaidia, au unaona watumishi wakubwa kwenye ulimwengu wa roho, labda wanakuombea, labda wanakubariki, au unawaona kwenye ulimwengu wa roho, basi Mungu anakuonesha ni majira yako, lakini pia atakuinua. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5, maandiko anasema kabla ya kukuumba na alikujua, na kabla ya kukutoa na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Lakini pia hapo hapo si watumishi wakubwa, unaweza kuonana pia na wafanyabiashara wakubwa, unaweza kuona na wanasiasa wakubwa, unaweza kuonana, kwa sababu tunaitwa kwa namna tofauti tofauti na tunapewa neema tofauti. Si kila mtu anaweza kuwa mtumishi anayesimama madhabahuni. Kuna wengine ni wafanyabiashara wakubwa, kuna wengine ni wachungaji, kuna wengine ni viongozi wakubwa, wengine ni wanasiasa. Kwa hiyo Mungu atakuonesha watu kulingana na kile alichoweka kwenye maisha yako. Wengine ataona waimbaji wakubwa. Lakini tano, unaona unapokea pesa nyingi kwenye ulimwengu wa roho, basi jua Mungu ni majira yako ya kukubariki. Ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3, anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 8:18, anakuambia upatapo utajiri usijisifu kwamba ni akili yako, maana Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Lakini ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, maandiko anasema fedha na dhahabu vyote Ni mali ya Bwana. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona Yesu Kristo nyota yake ya mashariki ilipoonekana tu, majusi kutoka mashariki walimletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu, wakamsujudia kama mfalme na kama kuhani mkuu. Na wewe kwa sababu unamwamini Kristo na nyota yake iko ndani yako, basi usiogope. Basi ukiona hivyo, jua Mungu anaandaa ukuu na baraka nyingi kwenye maisha yako. Sita, unawasaidia wahitaji. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, maandiko yanasema kwamba dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Lakini pia maandiko yanasema kwamba yule anayewasaidia wahitaji, huyo Mungu atampa baraka, maana yeye baba yetu ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Soma vitabu vya Mithali. Lakini saba, unaona unawashinda maadui na makahaba au watu wabaya wanaotaka kukuathiri kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona unashinda, ukisoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 18 mpaka 19, anasema watashindana lakini hawatoshinda. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 7, amini 28 mstari wa 7, anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Kwa hiyo unapoona hayo basi usiogope, maana hata Luka 10:19 anakuambia Luka 12, 10 mstari wa 19 anakuambia amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote cha kudhuru. Lakini Yeremia 1:10 anakuambia amekuweka juu ya falme na juu ya mataifa, ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize, ili upate kupanda na kujenga. Lakini bonus au namba 8 ya nyongeza ni pale unapoona una mimba au unajifungua. Ukiwa na mimba ina maana ni majira yako yanakaribia, lakini ukiona unajifungua basi jua ni majira yako ya baraka. Lakini pia ukiona una mtoto kwenye ulimwengu wa roho na mtoto ni mzuri, ana afya njema, anapendeza, basi jua ni majira yako ya kupokea baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiogope, basi zidi kumwelekea Mungu, zidi kusoma neno sana, zidi kuomba sana, zidi kutembea katika utakatifu, na zidi kuwasaidia wahitaji zaidi, na zidi kumsihi Mungu na kumshukuru na kumshangilia na kuchukua hatua katika kusudi lako, katika maono yako na katika yale malengo na mipango ambayo Mungu amekupa neema kwayo, na hakika utauona mkono wa Bwana. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.